Wapenzi wa Bunge, michepuko ya hivi sasa tunaweza kusema inajiamini kuliko hata wake wa ndoa kwa sababu ya vitu ambavyo wameendelea kuvifanya michepuko baada ya kuchukua waume za watu. Nasema hivi kwa sababu sakata ambalo linaendelea kwa msanii wa Bongo Movie, hapa tunamzungumzia Dr. Cheni ambaye ni maarufu sana na ni msanii wa muda mrefu kwenye game ya filamu hapa Tanzania, akiwa ameigiza filamu nyingi sana, lakini pia ni MC mzuri sana ambaye amejizorea umaarufu kwa kazi zake kadha wa kadha ambazo amekuwa akizifanya na zikamtengenezea jina haswa, na mpaka hivi sasa anamiliki kampuni ya Cheni Art Creation ambayo inajihusisha na uandaji wa sherehe na vitu kama hizo, lakini pia bado anaendelea kuigiza na akiendelea pia kufanya vizuri sana katika kila kitu ambacho ameendelea kukifanya. Tunafahamu msanii huyu wa filamu amekuwa kwenye game ya filamu kwa muda mrefu, lakini pia ana mke ambaye wamedumu kwa muda mrefu sana kwenye ndoa, wakiwa wamejaliwa kupata pia watoto wazuri sana. Na juzi kati tu alisherehekea anniversary ya kutimiza miaka yake 10 kwenye ndoa, ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa sana na ambacho kilitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii, huku pia watu wengi sana wakimsifu Dr. Cheni kwa kuwa mvumilivu na kuweza kudumu kwenye ndoa yake kwa muda mrefu kiasi ambacho amedumu. Lakini wakati yote yakiendelea, pia ukae ukifahamu kwamba wanawake wanavumilia vitu vingi sana kwenye ndoa na vingine hawawezi kuvielezea. Tunaweza kusema pia kwamba mke wa Dr. Cheni kavumilia mambo mengi sana kwenye ndoa, kwa sababu mpaka hivi sasa amefika shingoni, amekuwa analia vilio kama vyote, na hii ni baada ya mchepuko wa mumewe kumwonyesha dharau kama zote. Unaambiwa Dr. Cheni ameweza kumpatia mimba mwanamke mwingine ambaye ni mchepuko akifahamika kwa jina la Salha, na kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Miss Mbi. Alikuwa ni mjamzito na tayari kajifungua na mtoto anaitwa Ifrani, na amekuwa akijidai sana kutamba kama kote na akiendelea kumwonyesha mke mwenzie, ama tuseme mke wa Dr. Cheni kwamba yeye ni bora kwa Dr. Cheni kuliko yeye. Hata hivyo pia Dr. Cheni ameonekana kutokujali na ameendelea kuwa bize kulea mtoto mpya ambaye amezaliwa na mchepuko wake, huku akimwacha mkewe ambaye amevumilia visanga vingi, katoka viunzi na viunzi na mumewe mpaka kufika hapa walipo, na amepitia mikasa ya kutosha tu. Amekuwa na Dr. Cheni from zero to hero, lakini mwisho wa siku Dr. Cheni amesahau kila kitu na kwa hivi sasa anaenjoy maisha na mwanamke mpya ambaye amempata, huku pia mwanamke huyu akimwonyeshia dharau za kutosha tu mke wa Dr. Cheni, na wakati huo huo Dr. Cheni hasemi kitu kwa sababu tayari amekufa, ameoza kwa mrembo huyu ambaye amemzalia mtoto wa kiume Ifrani, na anaonekana kuenjoy sana mapicha picha kama yote, furu kumposti na furu kurusha vijembe vya kutosha kwa mke wa kwake Dr. Cheni, jambo ambalo pia limekuwa likimfanya mke wa Dr. Cheni apitie magumu na kulia kama kote, asiamini kama kweli baada ya kuvumilia kila kitu, haya ndo malipo ya kile ambacho alikuwa akikivumilia muda wote ambao amekuwa kwenye maisha ya ndoa na Dr. Cheni. Mambo ambayo yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao yamekuwa mengi, lakini pia masononeko na vita na vilio vya mke mkubwa vimezidi kwenda viral zaidi, kwa sababu still bado hajaamini kama kweli mumewe ndo amemgeuzia kibano, na kwa hivi sasa airtime anaitoa kwa mchepuko ambao nao unaendelea kuvimba kama kwa wenyewe ndio mke halali wa Dr. Cheni. Baya zaidi, Dr. Cheni ameendelea kuwa bize na hafanyi na kusema chochote kile kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, huku pia akionyesha dhahiri kabisa yupo upande wa mchepuko, jambo ambalo pia limekuwa likimtia huzuni ya kutosha tu mke mkubwa ambaye hafahamu afanye nini, akikumbuka walikotoka anachoka na anashindwa afanye kitu gani hasa baada ya kila kitu ambacho kimetokea. Kuna mengi ambayo tuyafahamu na tunaendelea kufuatilia zaidi ili tuweze kuyafahamu na kuyaleta hapa kwako wewe mtizamaji. Kikubwa ni kwako wewe mtizamaji kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako, uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.